Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unaitembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwenye hii channel tunapeana update mbalimbali kuhusiana na elimu, ajira, lakini pia tunafundishana masomo mbalimbali, especially masomo ya arts kwa maana ya geography, history, Kiswahili pamoja na civics. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 8 mwezi wa 7 2022. Tuna wiki moja matokeo ya kidato cha sita yametangazwa na wanafunzi tayari wameshajua wenye division 1, 2, 3. So kinachobaki ni kujiunga na chuo kikuu. Na leo nina habari njema kwa wanafunzi wa kidato cha sita, yani wahitimu, kwamba TCU tayari imefungua dirisha la usaili, yani ule udahili. Kwa hiyo ninahitaji nikuoneshe hii update ambayo imetoka, kama mzazi, ndugu, jamaa, uanze kufanya mchakato kwa ajili ya kijana wako au wewe mwenyewe. So kitu unachotoka kufanya kwanza, inabidi tuione hilo tangazo. Utaingia katika search engine yako yoyote. Kwa mfano mi always natumia Google Chrome ambayo unaiona hapa, nitaiclick. Nikiclick itafunguka mara hapa. Nikishafungua hapa, mimi nitachofanya nitakuja hapa unaandika TCU. Na wewe ufanye vivyo hivyo TCU. Unaona? Hii TCU ndiyo tume ya vyuo vikuu, ndio inadili na masuala ya kuruhusu ni mwanafunzi gani asome chuo gani, mwanafunzi gani hivyo. Kwa hiyo hii ni tume ambayo inajihusisha na vyuo vikuu. Ukishafika hapo utakuta hii page ambayo ndio ya chuo yenyewe, nani ya TCU, utaiclick na kuifungua namna hii. Ukiclick na kuifungua namna hii, nafikiri utaona kwamba hapa ndio home ambapo ndipo kwenye nani nzima ya TCU. Uta scroll down mpaka utafika kwenye sehemu pameandikwa news and events. Nafikiri utaona hapa nikizoom, bahati mbaya hii haizumiki kwa sababu sijaiweka katika desktop. Utaiona hapa hii ya kwanza kabisa inasema kufunguliwa kwa dirisha la udahili kwa waombaji wa shahidi. Hapa ilikuwa ni shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Kwa hiyo kwa wanafunzi ambao wanataka kusoma bachelor, yani degree ya kwanza, dirisha liko wazi kuanzia hivi leo. So utaikliki na kuifungua. Right? Utaiclick, ukiklik itafunguka. Na mimi kwa sababu tayari nisha download, inaniuliza kama nahitaji kudownload tena. So na cancel, ni mimi ninayo tayari, nitakuja katika hii download yangu na wewe, lakini hapo na download kwa sababu itakuwa ni mara yako ya kwanza. Kwa hiyo nitaifungua namna hii. Nikiklik itafunguka na tutaona jinsi procedure zinavyosema. Hili ni leo tarehe 8 Dar es Salaam, ambapo ni nakwambia taarifa kwa umma kufunguliwa kwa dirisha la udahili kwa waombaji wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2022-2023. So hapa kuna vitu vingi sana ambavyo ukitulia ukivisoma utagundua na vitakusaidia kujua wewe mwanafunzi ambaye unahitaji kujiunga na chuo. Hii ndo sasa hivi kuanzia sasa hii ndio peji yako muhimu ya kuwa unatembelea mara kwa mara. Right? Ambapo hapa kwa mfano nikiacha hii, kuna utaratibu hapa namba 2 2 0 nakwambia utaratibu wa kutuma maombi na udahili kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Namba 1 nakwambia makundi ya waombaji wa udahili, watu wanaostahili kuomba katika vyuo. Anakwambia maombi ya udahili wa kujiunga na shahada ya kwanza yanahusu makundi matatu ya waombaji. Kundi la kwanza, wenye sifa ambao ni A, wenye sifa stahiki za kidato cha sita, yani kwamba tayari unazo zile principal pass 2 na kuendelea. Lakini sifa ya pili, wenye sifa stahiki za stashahada, yani ordinary diploma na sifa linganifu. Kwa hiyo mtu ambaye amesoma diploma tayari anaweza kuomba bachelor. Lakini sifa ya tatu ni mwenye sifa stahiki za cheti cha awali, yani foundation certificate kwa wanafunzi wa chuo cha Huria kwa maana ya Open University of Tanzania, hao wanaruhusiwa pia na wenyewe kuapply. So lakini ili kufahamu sifa stahiki, hapa chini anasema ili kufahamu sifa stahiki kwa makundi matatu yanayotajwa hapo juu, waombaji wanaelekezwa kusoma vigezo vilivyooneshwa katika vitabu au mwongozo wa TCU vinaitwa Undergraduate Admission Guidebooks for 2022-2023 vinavyopatikana katika tovuti ya TCU www.co. Sasa mimi nataka twende tuone hivyo vitabu pia. Kwa hiyo vigezo vyote vinavyokuguide vinavyokuruhusu lazima uvipate katika hii inaitwa Undergraduate Admission Guidebook for 2022-2023. So tuna click katika hii TCU page ambayo ametuelekeza, ambayo itatupeleka pale pale. Tukifika pale tutaona hiyo, tunaitafuta hiyo undergraduate. Umeona? Hiyo undergraduate, ngoja tuone. Ehe. Iko hapa inaitwa bachelor hiyo degree.
Guidebook hapa, ngoja tuone kama iko sehemu gani hapa. Kitakuwepo hapa hicho kitabu ambacho kinaonesha University Admission Almanac, kuna Bachelor Degree Admission Guidebook for Ordinary Diploma equivalent for application for. Umeona hii ipo kwa ya kwanza hii hapa inasema Bachelor's Degree Admission Guidebook for Ordinary Diploma, sawa, au equivalent to application. Kwa hiyo kama umesoma diploma au umesoma mfano hizo nanili tunaita hizo zinaitwa ni hiyo, mfano Open University una ile tunaita nini bwana, una foundation, yani umesoma ile foundation course. Kwa hiyo una cheti cha foundation, ndio utakliki hii na kuifungua, right? Na ukifungua ita download not. Lakini kama una form 6 ni hii ya chini yake hapa. Ngoja hii ifunguke hapo, tunai download tuione, ina MB kama 2 tu. Lakini hii ya chini kama una bachelor, kwa bachelor degrees admission for form 6 applicants for 2023 hii hapa ya form 6 applicants, na yenyewe tunazidownload zote mbili alafu tuone zinasemaje. So nafikiri unaweza kuona hii ya kwa ajili ya diploma tayari ishafunguka. Ngoja tuifungue, tunaisoma tuone yenyewe inataka vitu gani. Kwa hapa sasa hii ndio na yenyewe lazima uidownload ujue wewe kama umemaliza form 6. Ina peji kama 222. Ina vitu vingi hapa, inaelekeza, inaonyesha vyuo vyote ambavyo viko hapa Tanzania, vyote hizi universities zote ambazo ziko hapa Tanzania zote ambazo hizi vyuo, maanake wewe unasema ni chuo gani unataka kwenda, ambapo hapo utaona sifa za kwenda katika hicho chuo. Kwa hiyo ukiscroll kwa mfano tuje, unaona kwa mfano hii hapo, unaona vyuo hivi. Kuna hiki kinaitwa Abdurrahman Al-Smith, hiyo ni kodi ni SOAM, ni chuo ni private, kiko Zanzibar. Kwa hiyo hivi vinaonyesha kwanza location ya vyuo vinakopatikana, itaonyesha vyuo. Baada hapo utakuja kuona, yani hapo itakuwa direct. Hiki ni kitabu au ni cha muhimu sana kwa mwanafunzi ambaye wewe ni wa diploma. Kwa hiyo hiki pia ni cha kuzingatia na kusoma kwa sababu utapata sifa. Unaona kwa mfano hapa nakwambia bachelor degree in marine transport and natural science, kodi yake ni hapo. Ni kwa diploma inabidi umesoma diploma gani, ufaulu wako inabidi uwe vipi, admission ikoje, program ina muda gani, iko hapo. Kwa hiyo hichi ni kitabu ambacho kwa mwanafunzi wa diploma unatakiwa ukichukue na ukisome ili uweze kuapply chuo ambacho unakitaka na ambacho una sifa nacho. Lakini kwa mwanafunzi wa form 6 sasa na yenyewe tunaweza kuifungua hapa hii ya chini yake ambayo tunaifungua nayo. Yenyewe itatudirect tujue kama mwanafunzi wa form 6 unatakiwa uombe nani namna gani. Na hiki na chenyewe ni kingine ambacho kitakuonesha vyuo vyote, lakini pia kitakuonesha chuo gani kiko wapi, kina sifa gani, unatakiwa uwe na ufaulu gani. Nafikiri unaona hivi vitu vyuo hivi inaonyesha vyote na sifa za chuo husika. Yaani wewe kama unataka kwenda kusoma hicho chuo unatakiwa uwe na ufaulu gani, hiyo kozi unataka kuisoma inabidi uwe na ufaulu gani, something like. So mimi nafikiri kuna haja ya kutake time na kuangalia hivi vitu ambavyo nimevielekeza hapa. Kwa mfano tuchukulie hii inaitwa Bachelor Degree in Development in Finance and Investment Planning. Kodi yake ni hiyo RD 001. Unahitajika uwe tu na 2 principal pass in following subject katika economics, katika geography, history, commercial, accounting, advanced mathematics and nutrition, agriculture. Kwa hiyo inaonyesha ni masomo huo una ufaulu wa masomo gani, lakini pia na kwa minimum institutional admission points lazima ziwe 4 hiyo na muda wa miaka kwamba utasoma hiyo program kwa miaka mingapi. So take time upitie hii. Kwa hiyo kama ni form 6 angalia hii. Kama ni wa mtu wa nanili wa hujasoma form 6 labda ni wa diploma, angalia ile ya diploma. Kwa hiyo hizi nani zote mbili zinakuhusu. Lakini kama una swali, una changamoto yote ambayo unahisi imekupa shida, nimekwambia page yako sasa ya kutembelea ni ya TCU. Unatakiwa unicheki katika hii hapa katika comment unaweza kaandika. Lakini kama unataka update zaidi kuhusiana na masuala ya elimu, naomba usiache kusubscribe hapa, kwa sababu mimi taarifa zote zote nitakuwa naziweka hapa. Thanks for watching. Always is me Teacher D. See you next time. Bye bye.